Baada ya dakika chache Ivani alirudi na kuanza kumwambia Mariamu, nimeshawapigia polisi, wako njiani wanakuja. Mariamu akamjibu, kuna watu wamekuja hapa wamechukua mwili, wameondoka nao, na mimi nimeona wakati wanaondoka. Wamevalia mavazi ya kidaktari. Baada ya robo saa ndipo askari polisi walifika eneo la tukio, ambapo walionyeshwa na kuelezewa kila kitu kilichotokea. Hivyo ilibidi waitwe askari polisi wapelelezi, ambapo na wao walifanya kazi yao, kisha walifunga nyumba na kutoa tamko la kwamba hakuna yeyote anayeruhusiwa kuingia ndani ya nyumba hiyo. Muda huo Faraji akawa ndo anafika nyumbani kwao, ambapo aliingia ndani huku akionekana ana hema juu juu, hali iliyofanya dada yake na mamake kubaki wakimshangaa. Kisha wakamuuliza, we Faraji, vipi? Mbona hivyo? Unatutisha wenzako, kuna nini huko? Faraji kwa kuchanganyikiwa akajikuta akilopoka bila hata ya kufikiria. Sitaki kuamini macho yangu. Kiukweli kakaji ni muuaji. Ah, kakaji ni muuaji kabisa. Nimeshuhudia maiti kwa macho yangu, iko chini ya kitanda chake cha kule chumbani. Zuena na mama yao wote walishtuka. Alafu ghafla mzee Ibrahim Kawela akadondoka chini na kupoteza fahamu, hali iliyopelekea Zuena na Faraji kuzidi kuchanganyikiwa, ambapo Faraji aliamua kukimbia kwenda kutafuta usafiri, kisha haraka wakamwaisha hospitalini. Muda huo ikiwa Dr. Hemedi pamoja na Nestina wanasaidiana kuingiza maiti ya Jacqueline Moncho alikuwa siri sana, ambapo mara baada ya kufanikisha kuhifadhi maiti hiyo katika sehemu maalum, ndipo Nestina alianza kuingiza taarifa za marehemu katika vitabu vya orodha, ikiwa ni taarifa za uongo. Ndipo wawili hao wakaondoka kurudi majumbani kwao. Hatimaye askari polisi walifikisha taarifa kwa askari magereza kuhusu mtuhumiwa Haji Ibrahim Kawela. Hivyo walianza kushirikiana kumhoji Haji usiku huo huo. Mahojiano yakachukua kwa takriban masaa 7, ikiwa ni kutokana na kwamba Haji ameshikilia msimamo wake wa kukataa kwamba yeye hahusiki na chochote kilichotokea nyumbani kwake wala hafahamu chochote juu ya maiti hiyo, hali iliyofanya askari magereza kuanza kumhoji Haji huku akimwadhibu kwa kumpiga shoti, lakini bado Haji aliendelea kusimamia msimamo wake. Askari magereza hawakukubali kushindwa, hivyo walizidi kuongeza kiwango cha adhabu ili kumbana Haji kusema ukweli, pamoja na mateso mbalimbali, mpaka pale ambapo Haji aliamua kueleza ukweli wote kuhusu yeye pamoja na marehemu Jacqueline. Pia akaeleza ushirikiano wake yeye pamoja na Dr. Hemedi pia Nestina, na akaeleza mpaka ambapo imepelekwa maiti hiyo kwa sasa. Baada ya hapo Haji alianza kumuhoji ili kumtaka aeleze chochote anachofahamu dhidi ya marehemu Jacqueline. Ikabidi Haji atoe maelezo ya kutosha, ikiwemo kumtaja mume wa marehemu pamoja na anakoishi. Siku ya pili asubuhi, Dr. Hemedi alifika gerezani kwa ajili ya kuonana na rafiki yake, ambapo mara baada ya yule hao kuonana ndipo Haji alianza kumwambia Dr. Hemedi kwa sauti ya chini kwa msisitizo sana, Dr. Hemedi, naomba ukamchukue Nestina sasa hivi haraka sana, muondoke ndani ya mji huu, msijulikane mahali mlipo, kwa sababu mpaka sasa kila kitu kishajulikana kuhusu nyie. Naomba mfanye haraka muondoke kabla hamjakamatwa. Dr. Hemedi alipopata taarifa hiyo, alitoka gerezani haraka moja kwa moja akaelekea Muhimbili hospitali, na alipofika pale aliingia kwenye jengo la mochwari na kuanza kumtafuta Nestina. Akamkuta Nestina akiwa anaendelea na kazi zake. Hivyo alimshika mkono na kuanza kumvuta nje huku akimwambia, Nestina, hebu njoo kwanza mara moja, njoo mara moja tuongee. Dr. Hemedi na Nestina walipotoka nje, wakati wakiwa mlangoni, wakakutana na askari polisi wawili ambao walikuwa wamevalia nguo za kiraia. Hivyo walisalimiana na kisha askari polisi mmoja akauliza, samahani, sijui hivi Nestina ndo huwa anapatikana huku? Dr. Hemedi akajibu huku akiwa amemkanyaga Nestina mguuni kwa kumpa ishara kumwambia anyamaze kimya. Ya, Nestina anapatikana huku, ila sasa hivi sijui yuko wapi.
Hebu kaeni hapo msubiri tuwatafutieni. Wale askari polisi walikaa kwenye benchi, huku Dr. Hemedi na Nestina wakatoka nje kuelekea mbali kidogo na sehemu ile ya mochwari. Ambapo Nestina akawa anauliza katika hali ya mshangao, "Dokta, kuna nini kwani? Mbona sielewi?" Hali imechafuka Tina, na wale tulikutana nao pale mlangoni ni askari polisi, wamekuja kukamata kwa sababu siri zote mpaka sasa wanazo kuhusu sisi na ile maiti iliyokuwa nyumbani kwa rafiki yako. Sasa hapa hakuna muda wa kupoteza, hapa tunatakiwa kutoroka kwenda nje ya huo mji. Nestina akashtuka. Punde si punde wakafika watu wawili pale waliposimama Dr. Hemedi pamoja na Nestina, ambao waliwasalimia na kisha wakauliza, "Samahani, sijui wewe ndio Dr. Hemedi? Kuna mtu ametuelekeza kwamba Dr. Hemedi yupo nje hapa." Dr. Hemedi akagundua kumbe hata hao pia ni askari polisi, hivyo aliamua kuwajibu, "Hapana, mimi ni Dr. Lucas, ila Dr. Hemedi amepita hapa muda sio mrefu, nafikiri atakuwa ameelekea kule kwenye wodi za wazazi." Wale watu wawili wakamshukuru Dr. Hemedi kwa kuamini kwamba ni Dr. Lucas, na kisha wakaondoka zao kuelekea kwenye wodi za wazazi. Alafu Dr. Hemedi akamwambia Nestina, "Hapa alishachafuka, si unaona jinsi tunavyotafutwa? Sasa nenda kachukua vitu vyako vyote huko ndani, mimi utanikuta kwenye gari na kusubiri, fanya haraka." Nestina akarudi ndani ya jengo la mochwari, akachukua vitu vyake vyote na kisha akawapita askari polisi pale pale mlangoni kwenye benchi walipokuwa wamekaa, akaondoka pamoja na Dr. Hemedi.
Baada ya muda mfupi ndipo askari polisi wakajulishwa kwamba hao watu wanawatafuta wameondoka hapo muda si mrefu. Hivyo ikabidi askari polisi waanze kwanza kutafuta maiti ya Jacqueline katika chumba cha mochwari, na walipoipata akatoa maagizo ya kwamba maiti hiyo ianze kufanyiwa uchunguzi ili kubaini chanzo cha kifo. Wakati huo huku Haji akawa anafunguliwa jalada la kesi ya pili ya kuhusika na mauaji ya marehemu Jacqueline Yunus Homanzi. Hivyo kuanzia hapo Haji akawa anakabiliwa na kesi mbili za mauaji. Hapo ndipo Haji alipokata kabisa tamaa ya maisha kwa kujiona kwamba hatoweza kutoka katika kesi zote mbili ambazo zinamkabili kuanzia sasa. Hali hiyo ikamfanya Haji kutokuwa ni mtu mwenye tamaa kabisa. Akapoteza matumaini na kumfanya kujiona mtu asiyestahili kuendelea kuishi. Hatimaye askari polisi walifika nyumbani kwa Chris na kutoa taarifa za kifo cha Jacqueline. Pia wakawajulisha taratibu za kuweza kuzifata ili wapate maiti ya ndugu yao. Baada ya askari polisi kutoa taarifa hiyo, ndipo Chris alikaa chini na kuanza kulia kwa uchungu, ikiwa ni bila kutoa sauti, huku Babla akawa anagaragara chini na kulia kilio kwa sauti ya juu kabisa. Wakati huo Mr. Yunus akawa amemkumbatia mke wake Mrs. Yunus anambembeleza. Wakati huo wote Chris akiwa anaonekana ni mtu mwenye kutojiweza kabisa kustahimili taarifa hiyo, akawa analia huku akifikiria,
Da, mke wangu, kumbe umefariki muda mrefu kiasi hicho. Mimi nimekaa mwezi mzima na kutafuta nikiamini kwamba bado uko hai. Da, naumia. Sijui nimemkosea nini mimi yule mwanaume mpaka amue kuniulia mke wangu. Jacqueline kosa lake ni nini mpaka amfanyie hivi? Ni heri angeniacha mke wangu nibaki naye mwenyewe. Da, najuta mimi Chris, najuta kumpiga mke wangu mimi usiku ule. Laiti kama nisingempiga haya yote asingetokea. Yule jamaa asingeweza kumchukua mke wangu na kuondoka naye. Ah, mke wangu mwenzenu.
Punde si punde Joshua akafika nyumbani hapo na kuanza kumwambia Chris kwa upole, da, pole sana se. Chris alinyanyua macho na kumtazama Joshua kwa macho makali sana, kisha akaanza kumwambia, Joshua, naomba uondoke hapa, samahani sana, sitaki kuona kwenye msiba wa mke wangu. Joshua akamjibu, lakini Chris. Kabla Joshua hajamaliza kuongea, ghafla Chris alisimama na kuanza kuongea kwa hasira tena kwa sauti ya juu, hivi haunielewi au? Si nimekuambia uondoke? Sitaki Sitaki kuona kwenye msiba mke wangu. Joshua hakuwa na jinsi zaidi ya kuondoka kwa aibu sana, huku Chris akakaa chini na kuanza kulia bila kutoa sauti. Muda huo Faraji, Zuena pamoja na shemeji yao Veronica walikuwa Temeke hospitali, ambapo walikuwa wanashirikiana katika kufuatilia matibabu ya Mrs. Ibrahim Kawela, ambaye anaonekana kuwa presha yake inapanda juu mno, hali inayopelekea kuwa mahututi zaidi, kiasi kwamba wameamua kumweka chini ya uangalizi wa madaktari bingwa, huku jeshi la polisi likiwa linahangaika kuwatafuta Dr. Hemedi pamoja na Estina ambao hawajulikani mahali gani wamekwenda, na pia simu zao haziko hewani. Hatimaye siku ya mazishi ya marehemu Jacqueline ikawadia. Hivyo watu mbalimbali waliweza kushirikiana na familia ya marehemu katika kuitimiza safari ya mwisho ya Jacqueline na kumpumzisha katika nyumba yake ya milele. Muda wa mazishi ndio ulikuwa ni wakati mgumu sana kwa Mrs. Yunus, kwa kuona sasa anapoteza binti yake wa pili ndani ya siku chache tangu ambapo amemzika mtoto wake mwingine Keti, huku Babla akiwa ndo hashikiki kabisa, analia kwa uchungu na kulalamika,
Jacqueline, wewe unaniacha mimi peke yangu jamani. Jacqueline, wewe huyu unamfuata Keti, naumia mimi, nimebaki peke yangu. Ah, Keti wewe, Jackie wewe anakuja, mnamwacha mama anaumia, mama anawalilia. Jamani, mimi namfariji mpenzi wangu peke yake, nawezaje kumfariji mama peke yangu mimi?
Maneno ya baba yaliwatoa machozi wengi pale mazishini, akiwemo Chris ambaye alionekana kutojiweza muda wote. Alikuwa ni mtu wa kulia mpaka anakaa chini huku akiita,
Jacqueline, Jackie, Jackie mke wangu, Jackie, leo hii hauko tena Jackie wangu.
Watu wa karibu wakawa wanasaidiana kumfariji Chris pamoja na baba pia Mrs. Yunus. Lakini baadhi ya majirani walikuwa wakinong'onezana kwa kustaajabishwa na kilio cha Chris kutokana na jinsi anavyolia na hata ubabe wake wote kutoweka. Anamlilia mke wake ambaye enzi za uhai wake alikuwa akimnyanyasa na kumshushia vipigo vikali sana. The Killer.